Kiongozi walio wengi katika bunge hilo Joseph Nyongesa wamekashifu uongozi wa Gavana Wycliffe Wangamati kwa kuhangaisha baadhi ya wawakilishi ambao hawaendani ama hawakubaliani na uongozi wake.
Akiongea katika soko la Mukuyuni, kaunti ndogo ya Tongaren, Nyongesa amemshutumu gavana Wangamati kwa kuamrisha kukamatwa kwa wawakilishi wadi hao wanaotarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatatu wiki ijayo.
Mheshimiwa Gavana, hautalazimisha watu kufanya nao kazi kwa kuwashika na kuwapeleka kotini. Tunakusihi, iwapo unataka tufanye kazi na wewe, kucha polepole na tuanze kufanyia watu wa Bungoma kazi, sio kushika viongozi na kuwapeleka kotini. Jambo kama hilo sisi tunalishutumu na tunakuambia iwapo umeanzisha vita, sisi ndio tuko tayari kuliko penye pengine umejipanga.
Wawakilishi wadi wawili akiwemo Elizabeth Tindi na Fred Musebe wamehojiwa na afisi ya idara ya upelelezi katika kaunti ya Bungoma kutokana na mtafaruku uliotokea eneo la Tongaren baina yao na gavana Wangamati.
Your Excellency, if you have failed to deliver to the people of Bungoma, stop coming to us junior people. I, Musebe, I fought for you. Now your thanks is taking me to court over nonsense. In fact, that day I was telling you the truth.
Yes.
I was telling you the truth, Your Excellency. I was asking you that we voted for you as the people of Tongaren overwhelmingly. And we will ask you, what have you done for us?
Mtu kama gavana haezi akanistaki mimi kwa sababu mimi ni junior sana kwake. Mimi nilimfanyia campaign akapita kura, tunafanya kazi na yeye, na ninajua ya kwamba kunistaki sio ati mimi niliharibu mkutano wake.
Wakili wa wawakilishi hao Amos Makoha amehoji kuwa baada ya kuhojiwa wawakilishi hao watafikishwa katika mahakama ya Kimilili siku ya Jumatatu kwa tuhuma za kuzua vurugu.
Na tumekubaliana na OCPD na DCIO kwamba waheshimiwa watapelekwa kotini tarehe Jumatatu ijayo ambayo ni tarehe 3 mwezi wa 8, na wameshtakiwa na kwamba walifanya fujo na kusababisha ghasia katika eneo la Tongareni.
Mkuu wa polisi eneo hilo Stephen Muoni amesema kuwa uchunguzi unaendelea kuhusiana na swala hilo.
As we proceed on with the investigations, most likely we are going to get more. We will go for more culprits because the number was not that small. There are so many people. So once we have completed our investigations into the issue, we shall make more arrests.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mie ni Mike Kagwango.